Tukiachana na taarifa hiyo ya Emmanuel Idima, sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo mazungumzo ya Rais William Ruto na viongozi wa kidini yameendelea hii leo alipokuwa mwenyeji wa maaskofu kutoka African Independent Pentecostal Church Africa IPCA, ikifuata baada ya mkutano na wale kutoka kanisa Katoliki siku ya Ijumaa. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako.
Mkutano kati ya rais na kundi lililoongozwa na Askofu Mkuu Samson Muthuri ulifanyika kwenye Ikulu huku jumla ya maaskofu 96 kutoka sehemu mbalimbali nchini wakihudhuria.
Men and six ladies. Please
and to the people.
Ruto anafanya mazungumzo na makasisi ili kukusanya uungwaji mkono wao kabla ya kuanza kwa mazungumzo ya sekta mbalimbali ili kujaribu kutatua masuala yenye uzito katika mswada wa fedha mwaka 2024 ulioondolewa hivi majuzi.
Nataka tuongee kama Wakenya. Yes.
Rais amesema kuwa yuko tayari kuanzia wiki ijayo kuketi na viongozi wa vijana na viongozi wengine ili kufanya mazungumzo na vijana ili kutafuta suluhu kwa pamoja.
Mimi nataka tukuje tuketi chini, viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, viongozi wa NGOs, civil society, professional bodies, viongozi wa vijana kutoka university, tuketi chini tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele, vile mambo ya madeni ya Kenya tutafanya namna gani, maneno ya ajira kwa vijana wetu wa Kenya tuweke mawazo kwa meza. Yale tumepanga kama serikali, kama haitoshi tuongezee zile zingine, tuongee vile pia expenditure ya serikali.
Vilevile akitaka wazazi na viongozi kuwa na mazungumzo na vijana.
As parents, as leaders, as church leaders, as political leaders, mimi na huyu Wabombi, sote tuungane, tuongelesha hawa vijana, tupange vizuri ili waelewe we have a plan for them.
Mbunge wa Mathira Mwangi wa Mumbi amemhakikishia rais kuwa kama kanisa watamwombea ili akaweze kufanya kazi yake ya uongozi vyema.
Wewe ndio archbishop wetu na sisi hatuna archbishop mwingine. You are our archbishop in the political issues, and as a church we are going to stand with you, we are going to pray for you, we are going to be behind you, and that is the commitment we have made as a church, all of us together, that we are going to offer you prayers and support as you navigate the challenges you encounter during the leadership, as you lead this country.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la AIPC Samuel Muthuri ametaka kukumbatia mazungumzo na si uharibifu wa mali.
The youth, chairman wangu wa youth, I know there are so many problems that you are going through, you and your generation, and these problems cannot be solved by destroying what we have. Let's please understand, stay together with your father, talk and sort out the issues.
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.